Wewe nikwambie faida ya hata Ali Salim nilimuona kuna mechi moja ameweza kubadilika. Faida ya Kamara naye ni mchezaji wa 12. Naye vile vile ile mashambulizi huwa anayapanga. Na mpira sasa unaanzia kwake. Mashambulizi anapanga. Ndio kitu hicho nacho. Pili, naye pasi anapiga akiwa kama kipa. Huyu jamaa ndio faida yake. Pili, yule bwana anavyoonekana anajiamini na kitu anachokifanya. Unajua kuna makipa anadaka timu kubwa lakini hajiamini. Yaani jamaa anajiamini na anajua anachokifanya ni nini. Kamara ni zaidi. Ile Ali Salim naye ni kipa mzuri sana. Ndio maana akaitwa national team. Na national team anafanya mambo makubwa. Sasa ukimlinganisha yeye na Kamara, Kamara lazima aanze. Kwanza huyu anatoka nje unajua. Unajua mchezaji ukimtoa nje, ukimleta na ndani, huyu ana kitu cha ziada cha kumwacha. Huyu Simba anamchezesha kwa sababu ana kitu cha ziada Kamara. Pasi anazopiga kuanzisha mashambulizi. Hiyo ndio faida kubwa, alafu anajiamini. Kipa akishakuwa anajiamini hata huyo mpinzani kumfunga inakuwa ni tabu. Jamaa anapanda mpaka hafu. Anapanda mpaka nusu ya uwanja kabisa, anaanzisha mashambulizi. Unaona kwamba ni mtu ambaye anajiamini kupita kiasi. Kwa hiyo
Hapo hapo umenikumbusha kuna kitu kimoja kama anakifanya pengine kwa japo wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Goli la jana lile la offside, tunaona kama mpira ulichezwa, alipata nafasi ya kwenda kushika lakini akautema, na hii tumeiona save nyingi anazozifanya anafanya kwa save za kutema. Hii aone kama ni hatari anakikutana na
wachezaji wa kimataifa wote wenye uwezo mkubwa lazima ateme afu ufuate tena. Mwenye uwezo mkubwa lakini.
jana ndio ikaleta madhara hiyo.
Unanielewa ninachokwambia? Makipa wote hata Ulaya waangalie wenye uwezo mkubwa ndio wanaofanyaga vile vile. Mchezaji ambaye anaumeza mpira moja kwa moja, huyo kipa anayeumeza mpira huyo sio kipa.
Tunaye mfano mzuri Casillas wa Ulaya.
Nakwambia kipa mzuri siku zote lazima apossess ule mpira. Na una maana kubwa. Na ile anavyoifanya saa nyingine anafanya kama mzaa, anaudaka na uchafu anafuata pale pale. Lakini sio kusema kwamba eti kipa wa design hiyo eti sio kipa. Kipa mkubwa ndio kazi yake ndio vile lazima uteme ndio uachie. Kuliko anayedaka. Anayedaka siku zote lazima utamponyoka, unamkuta mtu afu anaweka ndani ya nyavu.
Si ndio tunakiona jana kwa Kamara ulimponyoka, sasa ule mpira
Lakini mpira kuingia kwenye nyavu
uliingia, si ilikuwa offside ile.
si offside tayari, yule ashajua. Ndio maana nakwambia hivi, yule ashajua kwamba ile ni offside wakati anapigwa. Ligi kibendera ashakiona. Kwa hiyo mpaka anafanya mbwembwe zote zile. Sababu ile ana mbwembwe ujue. Kwa sababu mpira anakuja anauanzisha, anasimama. Unakuja anakuja anaushika. Kwa hiyo ni uwezo ambao umepitiliza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mwaka huu Simba timu tunayo, na tumeshajipata, ni tunategemea tu makubwa siku zinazozidi kwenda mbele. Hivi sasa hivi alebaki nani? Hakuna. Kwa sababu kama mechi ya kimataifa ile, kwa sababu sema Mwarabu huyo, sijui kama Simba atapona. Tutaiangalia hiyo Simba kweli akicheza Mwarabu akishinda. Mwingine anasema akatwe shingo.
Kuna mnyama ya kuingia
Tena yule anatujua vizuri. Hasa kama National tunacheza naye pale Cairo Stadium tunatoa sare. Tumecheza sisi wa Mohamed wa tano pale Morocco. Simba anatoa sare. National anakuja hapa tunafunga, Wydad tunamfunga. Zamalek tena anakumbuka mpaka kwake tumemfunga. Tukamtoa kwenye mashindano. Atatuambia nini? Ukimwangalia yule jamaa yule anamuita Berkane, kama kawaida tumemfunga hapa Dar es Salaam. Makaburi yako mengi hapo. Wengi sana wamekufa hapo. Hapo Taifa hapo wamefariki wengi mno. Kwa hiyo leo hii ukuja kuniambia kwamba eti Simba Sports Club eti nani anamtisha? Hakuna kututisha safari hii. Ili Simba angekuwa National angekuwepo, tungesema kigingi hicho. Na National mwana anajua huyu animtoe mimi au nimtoe.
ingekuwa kigingi, sio kisiki tena.
Yeah, lakini hao waliobaki hao. Ndio maana Simba akapelekwa poti namba 1. Maana ni mkubwa. Na wameshapiga hesabu huyu ataenda finali au nusu finali.
Poti namba 1 si ilikuwa ni halali, maana wakubwa alikuwa ni yeye na Al Hilal imemtoa na Zamalek. Kwa imebaki wawili.
Ndio hiyo. Ndio nakwambia hivi sasa Simba ni giant mkubwa. Kwa hiyo sasa na Simba anapewa nafasi ya kuchukua ubingwa wa shirikisho kwa sababu gani? Simba hata CAF wenyewe wanatamani Simba endelee ili waendelee kufanya biashara. Kuna timu ikitolewa na biashara zinakufa. Si ndio mataifa pale unaona mabango ya CAF yako pale.
Kwa Simba ni mmoja wapo. Maana nasikia kuna tetesi kwamba kidogo mliitikisa kidogo FIFA CAF kwamba ikaanza kuumiza kichwa kwamba mnyama anarudije hapa.
Umeona kama Yanga. Yanga tuweke mabango haivutii. Timu zinazovutia Afrika ni nne tu. National, Simba, Wydad pamoja na Mazembe na pamoja na Mamelodi.
Kwa zinakuwa zinaongezeka zinafika 5.
Yeah, yani ndio hao Afrika, hao ndio nguzo. Hata CAF unajua ndio nguzo kibiashara. Wewe niambia Yanga Afrika hata pamoja kufika finali hakuna mtu anayejua. Hawajui kivipi? Yanga haina mvuto. Wewe juzi eti Simba cha shirikisho watu wamejaa na Yanga la shirikisho. Ni kama ulivyoona siku ile National akicheza Mbeya na akicheza Nairobi na Gor Mahia. Watu wote TV wanapeleka kuangalia kule. Timu kubwa. Simba umeona alivyoenda kule nani Libya. Uwanja umejaa ambao unataka kumwagika.
Timu kubwa anacheza nayo. Taifa umeoneje hapo? Watu wamejaa. Timu nini? Timu kubwa. Na wanafuatilia watu kwa shirikisho. Simba imejijengea ramani yake Afrika. Ndio maana hata juzi akina Teba hao, sio wageni, wanakuambia kwetu huko hata mtoto mdogo kumwambia Simba anakuambia from Tanzania. Wanajua. Sasa waambie bwana wapi Yanga? Anakuambia Yanga.
Sasa mchungaji, sasa ndio tunaona Yanga kwamba anaenda kuharibia sasa, tayari ameshika kule klabu bingwa.
Unajua labda Amerika Kusini, kumbe Tanzania. Itamchukua muda labda miaka labda 7 ijayo. Kwa sababu Simba katengeneza hii, yani kama jina. Simba katengeneza jina miaka 6 iliyopita. Mfululizo wana maintain kwenda robo finali. Kule ku maintain kwenda robo finali umetengenezea jina. Kwa hiyo Yanga kwanza, Yanga naye kujua kwamba Yanga kwamba haijui ni ya 13 kwa ubora barani Afrika. Kwenye zile 10 bora hayumo. Sasa utamuongelea vipi sasa? Simba ni ya 7.
Kwa bado sana.
Wana safari ndefu sana. Wana safari ndefu sana.